Madereva ambao wamekuwa wakiendesha gari huku wakiwa walevi watakabiliwa vikali na sheria. Onyo hili limetolewa na shirika la usalama wa barabarani la National Transport Authority. Ili kuhakikisha walinda usalama wanadhibiti ajali za barabarani, shirika hilo litaanzisha huduma za kupima pombe madereva wote kuanzia Ijumaa.
Of the individual, the registration number of the vehicle, we hand over at the station, where now the police, they book all the customers in the occurrence book.
Hatua hii imeafikiwa baada ya takwimu kutoka kwa shirika hilo kuonyesha kuwa watu wapatao 60 wamepoteza maisha yao kati ya Oktoba tarehe 2 na 4 kufuatia ajali ya baraza barabarani.
Tumejaribu kubaini sana hiyo kiini kia ajali, lakini tumeona ni ngumu, sababu tumejaribu kuwekewa mpaka mabamu pale juu, lakini tunaona ajali bado tunatendeka. Hili ndio inakuwa ajali sana. Sasa tumeshangaa inaweza kuwa ni hiyo maliminati ama ni nini, sababu tunashangaa.
Lazima kuna kitu inafanyikaga hapo, kama labda mashetani hivi ama nini, ama kuna watu wanatoa
Careless driving on check sasa. Alafu hii bumps bana inatakana ifanywe jambo manze, juu inateleza sana wakati ikinyesha hivi. Saa barabara inakuwa slippery.
Kulingana na ripoti hiyo, kati ya ajali zilizoshuhudiwa mwezi Oktoba zimehusishwa na madereva ambao wamekuwa wakipeleka gari wakiwa walevi. Nikiripotia runinga ya Tawala, mimi ni Raymond Zaka.